General Hamisi, meneja mkuu wa shirika la Mzinga. Siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya Ijumaa, tuna bonanza rasmi. Tunawaalika wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa ajili ya michezo. Tunajua michezo ni afya, na kupitia michezo tunataka tujenge afya za watumishi wetu. Kwa siku ya leo tuna michezo ambayo inashirikisha wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwanza ni kwa ajili ya kujenga afya kama nilivyosema, Mzumbe vile vile ni majirani zetu, lakini pia tunajiandaa kwa ajili ya michezo ya mashirika ya umma ambayo mwaka huu inafanyika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kama majirani tukaanza kujiandaa kutengeneza umoja kuhakikisha kwamba tunabakiza vikombe vyote katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo ndio maana ya shughuli ya leo imeanza, tunategemea itaisha vizuri, lakini vile vile nimkaribishe mwenzangu wa Mzumbe, mwakilishi wa Mzumbe, naye anaweza kuwa na machache ya kusema, lakini tunataka through michezo hii tuwe tunakutana mara kwa mara kama taasisi ambazo ziko karibu, tunashirikiana katika mambo mbalimbali, lakini michezo ni nyanja ambayo tunataka tuikuze zaidi ili tuweze kutuleta pamoja kwa ukaribu zaidi. Mwenzangu wa Mzumbe, karibu jitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Yohana Magongo, ni mkufunzi wa michezo Chuo Kikuu Mzumbe. Napenda kwanza kuchukua nafasi hii kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo Profesa Lugano Kusiluka kuishukuru management ya shirika la Mzinga kutualika katika bonanza hili la michezo, na tunawapongeza Mzinga kwa jambo hili jema la kuandaa bonanza la michezo na upimaji wa afya. Kwetu sisi hii ni fursa nzuri kwa sababu wote tuko katika maandalizi ya mashindano yanayokuja ya SHIMUTA. Kwa hiyo leo kukutana na ndugu zetu wa Mzinga ni sehemu ya maandalizi, lakini pia ni sehemu ya kuunga mkono juhudi pia za serikali yetu ambayo mara zote inatusisitiza kufanya mazoezi, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna tatizo hili la ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena nishukuru management ya Mzinga kwa kutualika. Basi na sisi Mzumbe kama kawaida tukipata fursa tutawaalika Mzinga kuja Mzumbe. Yote ni katika kujenga taifa letu. Asante sana.
Spidi kama hana dunia yule. Spidi yake ni kibajaji. Anakwenda jamani, anatisha yule. Anatisha. Huyo kibajaji hatari. Yaani aliyemuita kibajaji anakimbia sana. Aliyemuita kibajaji.
Uzi wa basket utachezwa baada ya mechi hizo. Inaonekana wachezaji wa Mzumbe baadhi wanaocheza basket wanacheza futi.
Uwezi.